Kitu kikubwa nitakachowaomba, michezo ni furaha, michezo ni burudani, si ndio? Kwa hiyo muonyeshe mchezo mzuri, lakini tunataka kuwaona wenye vipaji na vipaji hivyo. Sasa kwa kuwa msemaji yupo atasema nini kitafuatia, lakini tukishaona vipaji tutatengeneza timu ya kata. Hatutegemei mkomee hapa penyewe, tunataka mwende mbali. Kwa hiyo ukicheza vizuri utaonekana, na pengine yawezekana tukakushangaa huko Azam au huko Ihefu huko, hapo vipi? Baada ya kusema hayo, kwa kuwa tunaenda na muda, tuko nyuma ya muda, nimkaribishe sasa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya azungumze, na ndiye atakayewagaia zile timu tatu jezi, halafu tuendelee na mashindano na mwisho tutaongea jambo. Asanteni, Mungu awabariki.
Salamu zetu sisi CCM oye! Ninayo furaha sana kufika kata hii ya Nyakonga. Ni mara yangu ya kwanza. Kwa jina ninaitwa Novatus Kibaji, ni katibu wa CCM wa wilaya hii ya Tarime. Cha kwanza nampongeza diwani wenu wa kata hii ya Nyakonga, ndugu yetu Simeon Kles maarufu Mr. K. Si mnamfahamu eh? Tuliagiza sisi kama kamati ya siasa ya wilaya, kwa maana ya kwamba kila kata waheshimiwa madiwani wasimamie na kutekeleza maagizo ya ilani ya uchaguzi, hasa katika swala zima la kufufua michezo kwenye viwanja, kwenye kata zote, kwenye vijiji vyote, ili vijana washindane tuweze kupata vipaji. Vipaji kwa mkoa wa Mara vimepungua kwa levo ya kitaifa. Michezo hii ndio itakayoibua vipaji ambavyo sasa vitakwenda kwenye levo ya kitaifa. Tunampongeza diwani kwa kuwa wa kwanza, nami kama katibu wa wilaya nimekuja kuzindua michezo hii. Itaanza hapa leo tarehe 5 na hakika itakamilika tarehe 19. Na ndugu yetu Kles, mheshimiwa diwani na ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime, amewaletea marefarii wazuri wenye viwango, na marefarii hawa hawana upendeleo wa aina yoyote na hawapokei rushwa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo mcheze mkiwa mnaamini kwamba vipaji vyenu na uwezo wenu ndio utakaoifanya timu kuonekana na ikiwezekana kuongoza. Tunahitaji timu iongoze kwa haki. CCM oye! Michezo hii itawafanya nyinyi vijana muendelee kuwa na afya, afya njema, na sisi kama CCM tuna matumaini 2024 25 kupitia michezo hii tuna hakika tutawapata vijana na ambao watakaopiga kura kwa CCM, lakini wenye afya njema, sio wenye afya mgogoro. Baada ya maneno hayo sasa ninawashukuruni sana kwa sababu sina maneno mengi. Tunahitaji
Mwita Nyehita ni diwani viti maalumu, natokea kata ya Nyalelo, lakini pia ni mwakilishi wa tarafa. Uwakilishi wa tarafa ni pamoja na kata ya Nyakonga. Ninawakilisha kata ya Nyakonga, kata ya Binagi, kata ya Nyalelo, kata ya Kibasuka na kata ya Ganyange. Sasa leo tuko hapa kwa namna ya pekee kwa kuangalia mchezo wa ligi ambayo tunaita ni KLES Cup. Yeye amewiwa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Nyakonga na pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Tarime DC. Amewiwa na michezo, akaamua kuanzisha ligi, akaniweka mimi nikawa msimamizi. Mimi ndo nimeshiriki kuunda timu hizi tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini hii timu imechukua vijiji vitatu. Imechukua kijiji cha Magoto, Kebweye, Nyakonga kwa maana ya kata ya Nyakonga. Nina uhakika leo ndo uzinduzi, tumezindua rasmi. Vijana wako uwanjani wanacheza mpira na mpira utachezwa kwa muda wa siku 5.
Siku ya kwanza tumeanza na Magoto Kebweye. Siku ya pili itafata Kebweye Nyakonga. Siku ya tatu itafata Magoto Nyakonga. Lakini pia tutakapokuwa tumefikia mahali hapo, kwa maana ya kutafuta sasa mshindi, mshindi namba 2 na mshindi namba 3 watacheza nusu fainali.
Jina naitwa Adamu Amos, ni mchezaji wa timu ya Magoto. Napenda sana kushukuru Mheshimiwa diwani wetu Mheshimiwa Kilesi Samuel kwa kutuletea mashindano haya. Ni hivyo tu.
Naitwa Marwa Mwita Marwa, ni mshabiki wa timu ya Nyanswega Magoto. Sisi tumeshinda magoli 2 kulingana na jinsi tulivyopokea maelekezo na mpira, vijana wetu wamecheza vizuri kwa kweli. Mimi nawapongeza kwa ujumla, nawapongeza hata kama ingewezekana wangeongezewa tena pongezi, hata kama ni hela zirundikwe hapo, yani kwenye hiyo timu ambayo imefunga magoli 2. Hapo ndo penyewe sasa. Umemwona pale Haruna alivyokuwa anapiga, yani mpaka mtu anatembea hivi jamani, kweli. Ongezeni. Diwani anatakiwa afanye kitu kama hiki tena, arudie na arudie. Mimi nawashukuru kwa hilo. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa William Daudi Nyamali, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Simeon Kilesi Samuel kutuandalia ligi vijana wa kata ya Nyakonga. Tunashukuru sana na salamu za dhati zimuendee popote pale alipo. Hii ligi inaleta chachu ya kutuunganisha sisi vijana, na hii ligi haibagui vijana waliopo upinzani, vijana waliopo Chama cha Mapinduzi. Hii ligi ni moja kati ya kuunganisha vijana wote. Yeye kama akiwa kiongozi wa kata anatuandaa sisi vijana kuwa na umoja na ushirikiano ndani ya kata ya Nyakonga. Kwa hiyo sisi kama vijana tunashukuru sana. Matokeo ndio hivi kama yalivyotoka.